Alipoenda alituachia. Imba nami. Na sasa tuifanye, kwani wakati yainue, yainue, yainue macho. Utapokea. Yainue macho, yainue, yainue macho, oh, macho. Éternel, notre Dieu, je t'invoque au Shiloh, le Dieu de toute force, le Dieu de toute puissance. Me voici devant ta face, prêt à recevoir ton onction et sanctification. Je te prie, Seigneur, de toucher le cœur de tes enfants. Daigne me remplir du Saint-Esprit. Daigne imposer ta présence en ces lieux saints. Seigneur Jésus, je suis nul sans toi, mais avec toi, Seigneur, je suis valide. C'est ainsi que nous détruisons toute néfacité, méfait. Nous détruisons toute programmation satanique au nom puissant de Jésus-Christ. Que toute arme forgée contre nous soit nulle sans effet. Éternel Dieu, nous te prions avec foi. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous disons Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina ninaitwa Frere Eddy Ahadi Lwiyandu. Mimi kamati la kundi la vijana kwa kanisa hili. Ninampenda Mungu sana na tayari nimeokoka. Siko célibataire. Mungu amenipa mke ambaye ninampenda sana na ninamheshimu sana. Pia nampenda Mungu kwa sababu amenipa jamaa ambayo inaokoka kiukweli. Haleluya. Ikiwa na wewe umezaliwa katika jamaa ya Kristo, jua kwamba Mungu amekupa zawadi kubwa sana. Na una deni ya kusifu Mungu kila siku na kusema asante kwa mambo makubwa ambayo amekutendea. Haleluya. Ninashukuru baraza ambayo imetupa neema na ruhusa ya kusimama hapa, kwa sababu kwangu kusimama hapa ni neema kubwa sana. Kweli haiko jambo rahisi kusimama hivi, wengine wakae wasikilize neno, haiko jambo rahisi, ni neema kubwa. Na ninasikia kumpenda Mungu sana kwa sababu hata siku moja sikutarajia kama ningeweza kusimama hivi mbele za watu nitoe neno la Bwana. Haijawahi kufika katika mafikiri yangu, lakini ni kitu ambayo imejitokeza kwenye maisha, na ninasikia kumpenda Mungu kwa sababu amenitafuta. Ni lazima neema ya Mungu itutafute. Haleluya. Bila kugawia, tutasimama. Tunafungua Biblia zetu Kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wake wa 12 hadi 13. Ayubu sura 42 mstari wake wa 12 hadi wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi hivyo Bwana akamubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume saba na binti watatu. Wale ambao wanakuwa na Biblia ya Kifaransa tunaweza soma nao pia. Nous lisons Job chapitre 42, le 12e verset jusqu'au 13e. Nous lisons dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ. Pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'en avait reçu dans les premières. Il posséda 14 000 brebis, 6 000 chameaux, 1000 paires de bœufs et 1000 ânesses. Il eut sept fils et trois filles. Amen. Unaweza kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa usomi huu tunakuwa na somo ambalo tutazungumzia kwa huu mchana wa leo, nalo ni siri ya ushindi na mafanikio ya Ayubu. Siri ya ushindi na mafanikio ya Ayubu. Haleluya. Tunapoongelea ushindi, hatuwezi kuongelea ushindi kama hakukuwa vita fulani. Ni lazima pawe vita ndipo tunatarajia ushindi. Haleluya. Acha nikwambie kwamba maisha ya mwanadamu inakuwa ikijengwa juu ya shida na matatizo. Maisha ya mwanadamu inakuwa ikijengwa juu ya vita fulani. Na wakati mtoto anazaliwa, alama ya kwanza ambayo inafanyika, anatoa machozi. Machozi haya yanamaanisha nini? Ni alama ya machungu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Nikisema maisha ya mwanadamu haiumbiki kwa urahisi, lakini inajenga juu ya tabu na shida. Kwa sababu gani? Kila ambacho kinakuwa na tabia kutafuta bila wewe kufanya hatua fulani, bila kukitafuta, kila ambacho kijiletacho kwako kila mara ni magumu, shida, matatizo. Lakini raha na ushindi ni mtu ndiye anasimama na kwenda kutafuta. Ni kusema nini? Ni vigumu sana raha na ushindi vile vitafute mahali ambapo umekaa. Ni lazima ufanye effort fulani, ufanye hatua fulani ili kwamba upate kufikia ushindi, kufikia mafanikio, ufikie raha fulani katika maisha. Haleluya. Ndio maana wakati nilikuwa nikisoma Biblia na hili swali linakuwa likinijia kila mara, najiuliza kwa nini kuna wale ambao wanakuwa na ushindi katika maisha na wengine wanashindwa. Si kwa sababu Mungu aliwaumba ili washindwe, hapana. Mungu ametuumba sote ili tuwe washindi. Mungu ametuumba sote ili kwamba tuwe wenye kufanyikiwa. Lakini inaonekana kwamba kuna wale ambao wameshinda na wengine wanakuwa wakishindwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna njia ambazo zimewekwa na njia hizi ndizo tunaita siri ya mafanikio. Kuna wale ambao waligundua hizi siri na wakaziendea, wakati wanaziendea wakafikia mafanikio, na wengine ambao walipuuzi, ndio hawa wanakuwa wakishinda kwenye maisha. Inaweza kuwa kwenye maisha ya kiroho ama maisha ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo pale nikakumbuka kuna mafundisho ambayo yanatuambia tujifunze kwa wale ambao walitangulia, na tutajifunza na tujifunze matendo mazuri ya wale ambao walitangulia, sio kwa ubaya, kwa sababu kuna wale walitangulia ndani ya ubaya, haiko wale ndio tutaiga, lakini tuwaige wale ambao walitangulia katika njia zilizo njema ambazo zilimpendeza Mungu zikafurahisha moyo wa Mungu. Haleluya. Ni pale nilimuona Ayubu, nikaona ni mtu ambaye Mungu Anamshuhudia kwamba alikuwa mkamilifu sana, alimpenda Mungu na akampendeza Mungu, na maisha yake ni mfano bora kwa maisha ya kila Mkristo. Ndio maana tutaenda kugundua maisha ya Ayubu iliongokaje, yani alifikia mafanikio namna gani, alipitia hatua gani, kwamba Biblia imshuhudie jinsi alivyo. Kwa usomi huu tunagundua kwamba maisha ya Ayubu ilianza katika raha na ilifikia mwisho akiwa na mafanikio makubwa sana. Yaani maisha yake ilijaa sifa nyingi kabisa. Haleluya. Basi nini ambayo ilikuwa siri ya mafanikio ya Ayubu? Tunaweza kusoma katika Ayubu sura 1 mstari wake wa kwanza tunaruka watano. Pastor Mwisho anaweza kusomea.
Kitabu cha Ayubu sura 1. Basi tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mpaka ngapi? Mpaka tatu.
Amen. Tunarukia watano.
Tano, eh? Okay. Watano tunaisoma katika jina la Yesu. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usomi huu tunagundua siri ya kwanza aliyokuwa nayo Ayubu kwa kufikia mafanikio yake ni utakaso. Yaani siri ya kwanza ya mafanikio ni utakaso. Ukitaka kufanyikiwa lazima kwanza ujitakase, uwe safi mbele za Mungu. Biblia inamshuhudia Ayubu, inasema Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, alimwogopa Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa na tabia ya kuwaita wanawe na kuwatakasa. Haleluya. Kumbe utakaso ya mtu haishii kwake binafsi tu. Utakaso wako unaenda mpaka kwa kizazi chako. Mzazi ambaye umeingia hapa leo na wewe ambaye utakuwa mzazi kesho, jua kwamba watoto wako pia ni mzigo wako, kwa sababu wanatuambia kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake. Ina maana kwamba hiyo siku utapana ripoti ya watoto wako pia. Ni lazima ujihusishe sana na maisha ya kiroho ya wana wako, ujue wanatembea namna gani, na hii inakusaidia kuandalia mazingira mazuri katika maisha ya kiroho. Na nini itakupatia juhudi ya kufanya hii bidii? Ni ile utakaso wewe mwenyewe unaishi, kwa sababu hauwezi kuwa hauishi utakaso upate nguvu ya kuambia mtoto wewe uwe safi. Hapana. Nikusema nini? Ile tabia yako uko nayo ni mbegu yenyewe unapanda mu maisha ya mtoto wako. Kama ni mbegu mzuri uko nayo, uko nazaa matunda ya mema. Nikusema ule mtoto mwenyewe ulizala ataangukiwa na ile mbegu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi utakaso ili watoto wetu wapate kubenefisie, wapate kufaidika ile tabia nzuri tunayo ya utakaso. Haleluya. Biblia inaendelea kusema Ayubu alipukana na tamaa ya macho na wala hakutamani mwanamke yeyote yule nyuma ya mkewe hata siku moja. Haleluya. Yaani utakaso ni hali ya ukamilifu katika kuepukana na dhambi. Hali ya ukamilifu katika kuepukana na dhambi. Biblia inamshuhudia Ayubu inasema hakutenda dhambi hata siku moja.
Na wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ni kweli tunaweza kujisifia na kusema sijafanya dhambi, niko safi mbele za Mungu, lakini ndani ya moyo wako huna mawazo mabaya. Mara ngapi tunakutana na jambo mbaya ndani ya maisha yetu na tunalikubali na kusema hili ni mapenzi ya Mungu, lakini ndani ya mioyo tunakuwa na manunguniko. Tofauti na Ayubu ambaye alishinda dhambi nje na ndani. Kushinda dhambi kwa nje na ndani kusema nini? Ni ile wakati unajizuia kufanya dhambi, unasema mimi siwezi kuzini, na hauzini kabisa. Lakini ukiona msika anapita unaangalia, unatamani, tayari umekosa kwa ndani. Ndiyo ile mawazo Biblia inasema kuwazia Mungu kwa upumbavu, ile manunguniko, na ndani ya moyo unakuwa na tamaa, hata kama hukutembea na mtu yeyote yule. Haleluya. Hata kama hakutembea na mtu yeyote yule kwa njia mbaya, lakini ikiwa tu na mawazo mabaya, ikiwa tu na tamaa ndani ya moyo, jua kwamba utakaso hauna na mafanikio ya Mungu hautafikia. Haleluya. Bwana Yesu atusamehe sana. Nimesema mara nyingi tunakuwa tunajizuiza sana na kutenda dhambi na tunajifariji kwamba tuko salama mbele za Mungu, ila tunakuwa tunasahau kitu kimoja. Mungu anakuwa akilenga moyo wetu. Yaani shabaha kubwa ya Mungu ni kuona moyo wetu uko safi. Vile vile shetani naye anaulenga ule moyo ambao unayo. Yaani kunakuwa vita kati ya Mungu na shetani. Shetani anawinda roho yako na Mungu naye anaiwinda. Kwa sababu gani shetani anawinda roho yako? Kwa sababu anajua mule ndani ndimo mna chemchemu za uzima. Na hawezi akakuachia amani kwa sababu anaona kama roho yako ikuwa safi mbele za Mungu, uzima wa milele utaupokea. Yeye ni mtu ambaye alikuwa huko juu, anajua uzuri wa mbinguni na hawezi kuachia amani wewe kamiliki hiyo nchi. Tamaa yake ni kwamba wewe naye mkose ile nchi. Lakini Mungu akutie nguvu leo upate ule moyo wa Ayubu ambao ni wa kushinda dhambi kwa nje na ndani. Haleluya. Ukisoma Yohana sura 9 na mstari wake wa 31 inasema Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu, huyo Mungu humsikia. Yaani ukitaka Mungu akusikie, achana na dhambi. Ukitaka Mungu asikie maombi yako, ajibu mahitaji yako, hebu jitenge kwanza na dhambi. Ujifanye, ujiumbie utakaso fulani kwenye maisha yako, ndipo Mungu atakusikia unapolalamika mbele zake. Haleluya. Na kwa Zaburi ya 37 na mstari wake wa 25 nasema, ni Daudi anasema, nilikuwa kijana na sasa niko mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba mkate njiani. Nikusema nini? Unapokuwa mwenye haki, watoto wako pia wanafaidia ile njia nzuri ambayo unapitia. Yaani tabia mbaya mzazi inakuwa ni jaribu kwa mtoto. Kwa hiyo tujikaze sana, tuandalie watoto maisha mazuri, tuwajengee mazingira mazuri kwa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, kwa sababu tusipofanya hivyo watoto wetu wanaangamia kwa makosa yetu. Haleluya. Bwana Yesu akusamehe sana. Hii ndio maana kwa kuwa Ayubu aligundua kwamba mwenye haki hawezi kuachwa na wala uzao wake hauwezi ukaomba mkate njiani. Ndio maana alijitahidi sana kuishi maisha ya utakaso. Alikuwa akijihusisha sana na maisha ya watoto wake na kusema labda inawezekana watoto wangu wamekosa na kufuru ndani ya mioyo yao. Alikuwa anatembea kuamka asubuhi mapema na kupewa sadaka za kuteketezwa ili kwamba wana wake wapokee utakaso. Mungu akutendee hivi, uwe na moyo kama wa Ayubu. Haleluya. Siri ya pili, Ayubu alikuwa mtu mwenye kufanya wema sana. Yaani siri ya pili ya mafanikio ni wema. Wema ni nini? Wema inamaanisha hali ya kumtendea mtu awe mzuri, afurahi. No, ni hali ya kufurahisha mtu, ni hali ya kumfanyia mwingine Awe mzuri. Unaweza kumkuta mtu yuko ndani ya huzuni. Sasa wema ni kwamba atoke ndani ya huzuni aingie katika furaha. Unaweza kumkuta mtu iko ndani ya umaskini. Wema ni kwamba umtoshe katika mavumbi, umpandishe kiwango fulani. Haleluya. Na hii inahitajika kwa maisha ya kila Mkristo. Ukisoma Ayubu 29 na mstari wake wa 12 utaona jinsi Biblia inashuhudia. Anasema, kwa sababu nalimjua maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Yule ni Ayubu alifanya hivyo. Ukisoma Ayubu 29 mstari wake wa 15 hadi wa 16 inasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa mguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua nilichunguza. Ile yote ni mazuri ambayo Ayubu alikuwa akifanya. Sasa wakati alikuwa akiugua, alikuwa akimkumbusha Mungu. Hebu jiulize, unapojikuta katika hatari fulani, katika magonjwa, katika shida, unamkumbushaka Mungu nini? Ni wema gani unafanyiaka kwa wenzako binadamu, ili kwamba unapojikuta ndani ya matatizo fulani upate namna ya kumkumbusha Mungu, na ili kupe ujasiri wa kupokea tena matunda mazuri kupitia ile wema ambao unafanya kila leo. Ni swali naomba ujiulize mwenyewe. Haleluya. Ukisoma Ayubu pia 30 na mstari wake wa 25 inasema, je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Ukisoma Ayubu 31 sura 18 inasema, mimi tangu ujana wangu nilimlea yatima kama baba, nimekuwa ni kiongozi cha mjane tangu tumbo la mama yangu. Ile yote ni mshairi ambayo inaonyesha wema ambayo Ayubu alifanya. Na kupitia wema Ayubu alikuwa akifanya, ilimupa ujasiri, ilimpa matumaini ya kupokea matunda mazuri, ya kupokea uponyaji, ya kurudishiwa wema kutoka kwa Mungu, kwa sababu alikuwa hajishtaki neno lolote lile la ubaya. Alikuwa akitenda wema, na wakati alikuwa akimkumbusha Mungu, Mungu baadaye alifikia kumjibu na kumponya na kuzidisha tena mali yake. Kwa hiyo ndugu mpendwa ambaye umenisikiliza kwa saa hizi, inawezekana ulijikuta wakati fulani una mali niseme, ama una kazi nzuri, una maisha mazuri, lakini ikafika wakati fulani unaanguka. Yawezekana ulikuwa unafanya biashara kisha unaomba, mali yote inapotea. Lakini ile wakati yote ulipokuwa na mali haukumsaidia hata mtu mmoja. Hakuna hata wema fulani ulimfanyia yatima, hata mjane wa kumjali, hata maskini wa kumsaidia njiani. Sasa kwa wakati huu ambao umekuwa chini, utamkumbusha Mungu nini? Lakini ujapoanguka katika shida, katika magumu, katika kiwango fulani, kama ulikuwa na tabia ya kufanya wema, ulikuwa na tabia ya kuwasaidia watu, utapata namna kumkumbusha Mungu na Mungu atakuletea majibu mazuri kwa malalamiko yako na utapanda tena kiwango fulani. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya wema ili Mungu azidi kutubariki na kutuwezesha katika mambo yote. Haleluya. Siri ya tatu aliyokuwa nayo Ayubu ilikuwa kudumu katika mapenzi ya Mungu. Ayubu alidumu katika mapenzi ya Mungu. Pastor Musha anatusomea Ayubu 2 sura 9 hadi 10. Ayubu sura 2 mstari wake wa 9 hadi 10.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo mke wake akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na ukamilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Niendelee.
Mpaka 10 papa.
Wa 10 unasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Katika mambo hayo yote Ayubu hakumfanya dhambi kwa mdomo yake. Amina.
Haleluya. Haleluya. Ndugu mpendwa, hata ujapokuta shida na magumu, hata ujaposhawishika na ndugu, rafiki, mume ama mke, usitoke katika mapenzi ya Mungu. Mke wa Ayubu ambaye hakuelewa imani ya Ayubu aliyokuwa nayo na utimilifu kwa Mungu, akamwambia kufuru na ufe. Hii ni wakati aliona ya kwamba Ayubu anabaki ndani ya utimilifu, ingawaje matatizo, ingawaje mateso, ingawaje magonjwa. Lakini Ayubu ambaye alikuwa akimtegemea Mungu, ambaye alikuwa hajilaumu kwa chochote kile, ambaye alikuwa akifanya wema na ile wema iliendelea kumpatia ujasiri, akamwambia mkewe, mimi sitafanya hivyo, nitabaki kumtumainia Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya hivi, lakini pia atabadilisha. Haleluya. Kwa hiyo unakutana kwa leo, unakuta mtu ni Mkristo, anakaa kanisani kila siku anasikia neno, lakini kupitia tu alama fulani masomo huko shuleni anapata esheke mkuru fulani, lakini mwalimu anamwaitia tu ampatie tu chiffre, amuongezea tu quelques chiffres kama alama, anaanguka. Unatoka katika mapenzi ya Mungu juu ya alama. Wengine wanazini juu ya pesa, wengine wanaiba juu ya kile na kile. Yaani asubuhi ya leo tunaambiwa kwamba hata ujapojikuta ndani ya magumu fulani, hata ujapojikuta ndani ya watu ambao wanakushawishi vibaya, kumbuka kwamba mapenzi ya Mungu yanakataza kufanya dhambi, yanakataza kuwasikia wanadamu. Ambaye unaweza kumsikia peke yake ni Mungu. Jifunze sana kubaki ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama magumu ni mengi, hata kama shida inakupita kiwango fulani, lakini jua kwamba Mungu tunayemwamini hata sasa angali anatenda. Ile neno isitoke hata siku moja ndani ya moyo wako, itakusaidia kudumu katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Biblia inaendelea kusema kwamba katika yale mambo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kinywa chake, alibaki mwaminifu. Haleluya. Hiyo ni siri ya tatu ya kufikia mafanikio ya Mungu, kudumu katika mapenzi ya Mungu. Na siri ya nne ambayo alikuwa na Ayubu ni uvumilivu. Ayubu alikuwa mvumilivu. Ndiyo siri ya nne ya mafanikio ya Ayubu. Tunaweza kusoma Ayubu sura 19 mstari wa 25. Pastor Musha anasomea. Ayubu 19 mstari wa 25.
Naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alivumilia kwa imani, alisubiria uponyaji kutoka kwa Mungu. Siku zilipita, magonjwa yalidumu siku za kutosha, lakini hakujiondolea uvumilivu. Alibaki tu mvumilivu akisema ya kuwa anajua ya kuwa mteteaji wake, yani Ayubu anasema najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Amen. Shida inaweza kuwa kubwa, inaweza dumu ikaishi hata miaka kadhaa, lakini ikiwa unagundua kwamba Mungu ambaye hajabadilika, ambaye hawezi badilika, ukijua kwamba Ingawaje ugumu wa shida ama urefu wa shida ama kilo ya magumu ninayo, Mungu atasimama baadaye na kunitetea. Hii inakuumbia uvumilivu fulani, na hii pia inakusaidia ubaki katika mapenzi ya Mungu, ili kwamba uvumilie hadi pale Mungu atajibu kwa mahitaji yako, mpaka pale Mungu ataleta uponyaji, mpaka pale Mungu ataleta suluhisho kwa mambo yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumilivu ni ya muhimu sana kwa maisha yetu ya Kikristo. Yaani kila Mkristo anahitajika kuwa mvumilivu. Wakolosai sura 3 na mstari wake wa 13 natuambia nini? Pastor Mushi anaweza kusomea. Wakolosai sura 3 na mstari wake wa 13.
Naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Amina.
Haleluya. Yaani kukubali, kusamehe na kuvumilia huleta amani. Unaposamehe, unapovumilia, amani inakuja. Kwa nini watu wanashindwa kuvumiliana leo? Ni kwa sababu ya ubaguzi wa kabila, ni kwa sababu ya ubaguzi wa rangi na mengine ya kufanana na hayo. Kwa hiyo inatupasa tuwe na upendo kati yetu, kwa sababu panapo upendo sharti pawe uvumilivu. Ukimpenda mwenzako ndani ya kwaya utamvumilia kwa madhaifu yake, kwa sababu upendo unafunika dhambi nyingi sana. Kwa hiyo upendo ututawale. Uvumilivu inakufanya kuwa rafiki mzuri. Uvumilivu inakufanya kuwa jirani mzuri. Uvumilivu inakufanya kuwa mume mzuri, inakufanya kuwa mke mzuri, inakufanya kuwa jirani mzuri. Yaani uvumilivu inakufanya uwe mzuri mno. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ile tunda ya uvumilivu, kwa sababu inahitajika katika hatua zote za maisha, iwe katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kimwili, katika kazi, katika biashara, fasi yoyote ile, uvumilivu unahitajika. Na usipokuwa mvumilivu, kamwe hautafikia malengo yako, hautafikia matunda ya kazi unayoifanya, hautafikia baraka za Mungu. Kwa hiyo ili tufikie baraka za Mungu, inatupasa tuwe wavumilivu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na siri ya tano aliyokuwa nayo Ayubu ilikuwa ni uelekevu. Ayubu alikuwa mwelekevu. Uelekevu kwa Kifaransa inaitwa determination. Haleluya. Ayubu 27 mstari wa 5. Papa Pasteur Mwira, unaweza kusomea? Oh no. Pasteur Mushi, tafadhali. 27 mstari wa 5.
27 mstari wa 5 tunaisoma nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Hasha, nisiwahesabie ninyi kuwa na haki, hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu. Amina.
Amen. Ayubu anasema hata nijapokufa sitajiondolea uelekevu wangu. Haleluya. Haleluya. Ayubu hapa anakuwa akisemezana na wale marafiki zake watatu ambao walikuja kumwomboleza, na kwa mwisho walitamani kumwitikisha dhambi ambazo Ayubu hakuzitenda. Na Ayubu alisisitiza na kuambia, kamwe sitajiondolea uelekevu wangu. Kwa sababu gani? Ayubu alijua kwenye kuwa mwenye haki. Alikuwa akijua kwamba sina kosa mbele za Mungu, na hii ilimupa ujasiri ya kubaki na uelekevu wake. Haleluya, haleluya. Ndio maana inatupasa sisi wa Kristo tujifunze kwa hawa watu. Ayubu Inasema hii kwa sababu Ayubu alijijua mwenye haki mbele za Mungu. Ndio maana alibaki kwenye msimamo wake. Hakupoteza uelekevu wake. Unajua ni nini natufanya sisi Wakristo wa leo kupoteza uelekevu wetu? Ni kwa sababu ya dhambi na makosa. Kwa sababu gani? Tunapojikuta ndani ya shida, tunakumbuka makosa ambayo tulifanya juzi na juzi yake. Na tunasema Mungu ameniacha, shetani amenijaribu. Ukisoma Ayubu hakuna hata nafasi moja anampatia shetani njia, anasema shetani kamjaribu. Hapana. Yote alimwachia Mungu. Kwa sababu hakuna lawama yote alikuwa akijipa. Hakujizania kuwa mwenye machafuko. Yaani alijua mbele za Mungu yuko safi. Na ndio maana alijua ni Mungu ndiye anaruhusu haya na ni yeye mwenyewe atayaondoa. Jikaze sana kujilindia uelekevu wako katika mazingira yote ile unayojikuta ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba mwana wa Mungu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu anapashwa kubaki kwenye msimamo wake ili apate kurithi ufalme wa milele. Usipobaki kwenye msimamo wako, ufalme wa mbinguni hutaingia. Ni lazima ulinde imani yako. Usikubali imani yako ilinganishwe na kitu chochote kile. Ukiona kitu ambacho kinakuonyesha faida ya ulimwengu lakini kinataka kwamba upoteze imani yako, kimbia hiyo kitu, makusudi kwamba imani yako ibaki ikishikwa vizuri ndani ya moyo wako. Haleluya. Na siri ya sita iliyokuwa na Ayubu ilikuwa unyenyekevu. Ayubu alikuwa mnyenyekevu sana. Tunaweza kusoma Ayubu 42 mstari wa 2 tunaruka wa 6. Pastor Musha anatusomea.
42 nayo yake ya pili.
Ndiyo.
Tunaisoma basi katika jina la Yesu.
Amen.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Tunaruka wa 6.
Wa sita.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwisho Ayubu aligundua ukuu na uwezo wa Mungu. Haleluya. Yaani ni vile nimetoka kusema Ayubu hakumkabidhi shetani nafasi na kuwaza kwamba ni shetani kamjaribu. Hapana. Lakini alijua kwamba Mungu anaweza mambo yote. Yaani anaweza kupa mkate leo na kesho kapata jiwe. Yote ni mapenzi yake. Haleluya. Nikusema nini? Ayubu alielewa kwamba Mungu anaweza akaruhusu shida impate mwana wake. Sio kwamba ile shida iharibu ule mwana wa Mungu, hapana. Lakini hiyo shida ni ajili ya kuchanganyisha adui. Lakini pia Mungu amuhifadhi yule ambaye amekuwa mwaminifu kwake. Haleluya. Na hii inaitwa ni mtihani ya uaminifu. Je, umeshawahi kushinda mtihani fulani wa uaminifu? Nijibu kwako, ni swali kwako na unaomba uijibu mwenyewe. Yaani unajua maisha yako. Parce kila msema nini? Kila Mkristo anakuwa na mtihani wake ambao anaupitia kwa maisha ya kiroho. Haleluya. Yaani ni mapito ya kila yule ambaye aliamini Kristo. Ni lazima upitie mtihani fulani kwa njia ya imani. Haleluya. Nakumbuka wakati tulimpoteza mdogo wetu, nilikuwa na ugumu wa kuelewa hiyo kitu. Na nilisikia kusononeka sana. Na siku zilipita manunguniko ya kuishi. Na nilikuwa nasema Mungu hatujuaje.
Ndio tulikuwa mawazo yangu na ndani ya moyo wangu. Lakini wakati mwana angalia wazazi wao walielewa haraka na walisema kama vile Ayubu alisema, Mungu alitoa na Mungu ametoa. Sasa ile neno ilikuwa inanikwaza sana masikio, sikuwa napenda nisikie. Lakini niliposoma Ayubu ndipo nilielewa zaidi kwamba Mungu anaweza yote. Haleluya. Yaani tujikaze sana kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Tusiwe na hali ya kiburi, tusiwe na hali ya kumnung'unikia Mungu. Yaani jambo lote ile ambalo linatufikia sisi ni kwamba Mungu aangalie uaminifu wetu. Na nyuma ya huo mtihani kuna zawadi kubwa ambayo Mungu ametuandalia. Haleluya. Tunajua kwamba maisha ya Mkristo yanajawa na majaribu mengi sana ambayo yanaweza kumpotosha yeyote yule ambaye hajaimarika bado katika Yesu Kristo. Nikusema kwamba ni lazima ujitahidi sana kuimarika ndani ya Kristo, ndipo utashinda jaribu zote ambazo zinagonga kwenye mlango wako. Haleluya. Haleluya. Na siri ya mwisho ambayo Ayubu alikuwa nayo ni maisha ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya maombi. Tusome Ayubu 27 na mstari wake wa 10. Pastor mwisho anatusomea. Ayubu 27 mstari wake wa 10.
Tunaisoma katika jina la Yesu. Maisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu nyakati zote. Hiyo ni 10.
Rudilia tena baba.
Je, atajifurahisha katika Mwenyezi? Je, na kumlingana Mungu nyakati zote?
Haleluya.
Amen.
Hii andiko inaonyesha nafasi ambayo Ayubu alikuwa akimpa Mungu katika maisha yake. Nikusema anasema Ayubu alikuwa akimwomba Mungu siku zote ili kwamba ajifurahishe ndani yake, ili kwamba maisha yake yawe na uhusiano mzuri na Mungu. Alitaka sana kukaribia uso wa Mungu, na hii ilimuongezea maarifa, ilimuongezea ufahamu, ilimuongezea hekima. Nikusema tunapoomba tujue kwamba tunaomba kwa sababu Mungu ametuamuru tuombe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikusema maisha ya maombi kamili ni siri ya mafanikio kwa Mkristo katika maisha yake ya mwili na ya roho. Ikiwa unaomba vizuri, maombi yako iko safi. Maombi ambayo iko safi ni maombi ambayo inafanyika katika utakaso. Haleluya. Nikusema kama una heshimu zile hatua zote za maombi, inakuwa ni njia ambayo inakusaidia kupata baraka za Mungu kwa maisha yako ya kiroho na maisha ya kimwili. Haleluya. Na tunaposoma Ayubu 42, sura yake 42 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Ayubu 42 mstari wa 6 hadi wa 17.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, Mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa sababu nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Amen, amen, amen. Nilisema Ayubu 42 mstari wa 16 hadi wa 17.
Tunaendelea 16 mpaka 17 inasema, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujaa siku. Amina.
Haleluya. Kisha baada ya mambo hayo, mambo gani? Haleluya. Nauliza, kisha mambo gani ambayo inasemeka pale kwa Ayubu 42 sura 16 hadi mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Nadhani ni kisha kuyaishi maisha haya ambayo Ayubu alikuwa nayo, yaani utakaso, wema, uvumilivu, unyenyekevu, uelekevu, maisha ya maombi ilimpa Ayubu kuishi sana na kuwa na mali mengi sana. Na Biblia inasema hapakuwa na tajiri katika upande wa mashariki kama Ayubu. Yaani ukitaka kuishi mafanikio makubwa, ukitaka kuishi siku za kutosha ulimwenguni, uone wana wako, uone wana wa wana wako na kadhalika, ni lazima utazitumia hizi njia zote ambazo tumezitaja hapa. Haleluya. Kinachotusumbua sisi Wakristo wa leo ni nini? Ni kwa sababu tunapendelea sana kuishi maisha ya maombi na kusahau kwamba maisha ya maombi inahitaji utakaso. Maisha ya maombi inahitaji unyenyekevu. Maisha ya maombi inahitaji uelekevu. Maisha ya maombi inahitaji mnisaidie basi, kumcha Mungu, kudumu katika mapenzi ya Mungu. Yaani yale mambo yote hata ukiomba kama hauyatimizi hutafikia malengo makubwa ambayo Mungu anayo juu yako. Haleluya. Haleluya. Na haya mambo yote ambayo tumeyataja hapa, yote ukayatimiza, ni kusema unakuwa unaishi ndani ya uwepo wa Mungu. Unapotumia hizi njia zote ambazo tumezitaja, ni kusema wewe umekaa ndani ya uwepo wa Mungu. Na ndani ya uwepo wa Mungu ndimo muna vyote tunavyovihitaji. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tafuta sana kukaribia uso wa Mungu, tafuta sana kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Mara nyingi tunapuuzia sana kuhusu uwepo wa Mungu. Hata Wakristo, watumishi wengi hawajui kuhusu nguvu za uwepo wa Mungu. Ukiangalia vizuri hawa watu ambao tunawasoma katika Biblia, ambao walishinda, ambao waliweza, ambao walikuwa na sifa nyingi sana, ambao Biblia inawashuhudia sana. Hata kwa sasa Wakristo, watumishi wa Mungu ambao mnawaona wanafanikiwa kiroho na kimwili, siri yao kubwa ni kuishi katika uwepo wa Mungu. Yaani wanatumia hizi njia zote: utakaso, uvumilivu, uelekevu, unyenyekevu, maisha ya maombi, yale yote wanapitia. Ndiyo siri kubwa ya mafanikio kwao katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kimwili. Tunapoangalia Musa, mahali ambapo alikuwa akisemezana na Mungu, anamwambia Mungu, usipoondoka nami hatutatoka hapa. Aligundua uwezo wa nguvu, uwezo ama nguvu za uwepo wa Mungu. Ndio maana akamwambia Mungu, ni lazima utembee nasi ili kwamba tufikie nchi ile ambayo umetuahidia. Haleluya.
Tafuta kutembea na uwepo wa Mungu ili ufikie malengo kwenye maisha. Tafuta kutembea na uwepo wa Mungu ili siku moja ufike mbinguni. Kwa sababu ukisoma Mathayo, Yohana tafadhali, sura 15 na mstari wa 5. Yesu anasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa maana pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Ina maana kwamba kama Yesu akae ndani yetu, sisi hatuwezi weza kitu. Tafuta sana Yesu akae ndani yako. Na Yesu atakaa ndani yako namna gani? Kwa kutumia zile siri ama njia ziendazo kwenye mafanikio, kwenye baraka, kwenye ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba, je, uwepo wa Mungu umeshaondoka maishani mwako? Ikiwa uwepo wa Mungu haupo tena ndani ya maisha yako, fanya hatua uje hapa mbele, neema ingaliki. Watumishi wa Mungu watapokea mikono, utapokea rehema na utaanza tena upya na Mungu wako. Haleluya. Ikiwa umemkosea Mungu sehemu fulani, unaweza tena kuirudilia nafasi yako mbele za Mungu. Mungu anaweza akakuchukue tena na kurehemu, na siku moja utamiliki huko mbinguni. Maana tunakuwa na shabaha kubwa sisi wa Kristo ni kwamba siku moja tufike mbinguni. Sasa tusipoishi uwepo wa mbinguni, tusipozitumia njia hizi za ushindi, njia za mafanikio, tutashindwa. Ni lazima tuwe washindi, na tutakuwa washindi kupitia njia hizi ambazo zinatuomba tuwe safi, tuwe wavumilivu, tuwe wanyenyekevu, tudumu katika mapenzi ya Mungu, tuyafanye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuacha dhambi, ni kuokoka kweli kweli, na huku unakamata hatua ya kuombea moyo wako kila mara, kwa sababu unapotengeneza na kutafakari maneno ya Mungu, ghafla Mungu anaukamata kama kivutio, akipita wewe unamvutia. Na kwa huyo muda Mungu anakuwa akikubariki na kuongezea ushindi kila leo. Haleluya. Hebu kama upo, njoo huku, watumishi wa Mungu wapokee mikono na uwepo wa Mungu upate kutembea na wewe. Usisikie haya, fanya hatua. Unajua dhambi, wakati mtu yuko anaifanya dhambi inakuonyesha kwamba ni nzuri, hakuna matakuona, lakini nyuma ya kuifanya majuto yanakuja, na nyuma ya kujuta unashikwa na hofu, na hofu unaleta oga, na ule oga unatuma usikie haya kwenda kutubu, na wakati unasikia haya kwenda kutubu, mauti yanakungoja, na katika mauti utaishi ziki zile za milele. Lakini ingelikuwa bora kama wewe ungejitoa mbele za Mungu na kugundua makosa yako, ni wapi ulikosea Mungu. Hata sasa Mungu angana okoa, hata sasa Mungu angana rehemu, kwa sababu neema ingaliki. Neno hili libaki kwenu na kwangu, lizae matunda katika maisha yenu tangu sasa na hata milele. Amen.